Politics is about interest and betrayal. Interest ya WinnieOdinga na interest ya William Ruto zina converge together. Na as long as interest zina converge together, kumaanisha ya kwamba hao watu wanaweza fanya kazi na William Samoei Ruto. In short, WinnieOdinga has dumped Sifuna's camp na amedecide kufanya kazi na broad-based government. What am I trying to say? Ya kwamba interest ya Edwin Sifuna na WinnieOdinga haiku converge together. So WinnieOdinga akaangalia akasema ya kwamba for her to survive politically lazima aweze kuungana na anko yake ambaye anaitwa ni Oburu Odinga ili aweze kufanya kazi na William Ruto. Sababu ni gani? Sababu ni aende kuuliza kiti ya Lang'ata. Ndio maana William Ruto on his own wisdom akaambia Jalango atoke kutoka kwa Lang'ata parliamentary seat aende kuuliza kiti ya usenate, and then WinnieOdinga aweze kuuliza kiti katika Lang'ata. So interest ya William Ruto na WinnieOdinga ili converge. Ndio maana wakadecide kutuma Felix Jalango kwa Senate ili WinnieOdinga aweze kubaki katika Lang'ata. But the other side ya Edwin Sifuna, interest ya WinnieOdinga haikuwa hapo. Ndio maana sasa WinnieOdinga officially ataanza kusupport broad-based government towards 2027. So interest ya WinnieOdinga na William Ruto imekuja pamoja. Na kitu kingine nimerealize, ile time Mama Ida aliweza kuchaguliwa kuwa representative katika UN, hapo ndipo WinnieOdinga aliweza kumake decision, akafuata nyayo za mama yake, akamwambia mimi nimechaguliwa huko na wewe kuja hapa, tutakupatia share yako uweze kuuliza kiti ya ubunge katika Lang'ata ama mahali popote utataka in 2027, na sisi kama ODM na broad-based government tutakusaidia uweze kuwa elected in 2027. So that's why I'm telling you ya kwamba politics is about interest and betrayal. So the other side akina Edwin Sifuna, juu ni watoto wa maskini, juu nao ni watoto ambao hawana godfathers katika serikali, waliacha huko sababu walikuwa wanategemea sana, walikuwa wanataka familia ya Raila Amolo Odinga, akina Mama Ida, akina WinnieOdinga ili wakuje pamoja. Lakini umeona for now familia ya Odinga iko katika serikali, so interest zao zimekuwa served katika serikali ya William Samoei Ruto. So Edwin Sifuna, the only family you have ni Kenyans. Kenyans are the only people who can support you so that you can survive politically. So achana na wao wengine, wewe anza kudeal na Kenyans. So katika broad-based government ama ODM, WinnieOdinga, sababu tuliona ya kwamba Nassir ambaye ni governor wa Mombasa na Simba Arati ambaye ni governor wa Kisii ndio deputy party leaders. Sasa anaweza patiwa position ya deputy party leader katika ODM. Kwa nini? Ili aweze kupresent gender. Na in 2027, towards 2027 hata 2032, in case mzee Oburu Odinga juu hata kana miaka mingi apumzike, and then WinnieOdinga anaweza chukua position ya Oburu Oginga ili aweze kuchukua ile nafasi ya Raila Amolo Odinga, akuwe yeye ndio party leader katika chama cha ODM ambayo kilikuwa cha baba yake. So interest ya WinnieOdinga imekuja kuconverge na ODM. So hiyo ni strategy alikaa chini na ODM wakadecide ya kwamba Oburu Oginga hatakaa miaka mingi ya kuishi. So in case a pass on, anaweza chukua position ya nani? Ya Oginga Odinga. Ama Oburu Odinga anaweza decide ya kwamba wacha apumzike kutoka kwa siasa, achana na mambo ya siasa, and then mwenye atamrithi ni WinnieOdinga ambaye ni mtoto wake Raila Amolo Odinga. So that's how politics works. So msiseme ya kwamba mbona WinnieOdinga amebetray kina Edwin Sifuna. It's about interest and betrayal. So interest yake ilikuwa hapo. So hivyo nawaambia kwamba Edwin Sifuna, we kitu the best thing you can do for now, simama na Wakenya, anza kuweka chama yako, uzindue chama chako, uweze kuuliza nao kiti ya urais, uzindue chama yako, uweze kuwa na wafuasi wa ODM ambao wanakupatia support, uzindue chama yako na akina Babu Owino ili muweze kuseek position katika nchi yetu ya Kenya, ama udecide kuungana na Rigathi Gachagua so that you can revenge against ODM. You can revenge against Oburu Oginga. You can revenge against these people who are in the broad-based government. I think that's the honest truth, and that's what you are supposed to do as the former Secretary General of ODM.